Yangu ni hii mambo ya Sondu. Unajua wenye nahurumia sana ni watoi, watu wa shule. Unajua hiyo Sondu ni mpaka ya Wakale na Wajaluo. So unakuta like for example saa hii mtoi anamka asubuhi akienda shule, labda ni Mjaluo anaenda side ya Wakale. So unajua kitu ile inaleta uhasama, inaleta chuki. Unakuta like the pupils who are learning in Kalenjin, una Wajaluo wanaanza kufanya nini? Kufight. So hiyo fight imekuwa kuanzia kitambo. Mimi kitu mimi naweza sema mimi Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kindiki, tuma huko maaskari walinde hawa watoi wakitoka hata kama ni saa 10 wakielekea shule, juu anything can happen, they can be attacked. Then kitu ya mada ya pili ni mambo ya kureshuffle ma OCS. Mimi nikuulize Mheshimiwa Ruto, kusema tu kweli, hii mambo ya foreign affairs ukaweka tu Musalia tu Mudavadi tu na ujinga wako, tafadhali Mheshimiwa Ruto. Unajua tu Mheshimiwa tu Mudavadi akishaenda Saudia kuongea na ma foreign affairs atetee wafanyikazi wa Saudi Arabia, akishapatiwa gahawa atakuwa ameshakunywa ameshasahau na mambo ya kushughulikia wafanyikazi. Juu unajua tu na kawaida ya Musalia Mudavadi ni kula kuko State House, akishashiba mambo kuisha. You don't have a future. Na kitu mimi naweza kuambia Mheshimiwa Ruto, ukijua umeweka ma CS wako hapo wafanye kazi. Saa hii tunaelekea wakati wa mvua. Kama ni Minister of Agriculture au na hiyo mambo ya nini, ukuwapatia pesa, wakisho pesa yenye umewapatia imefanya kazi kwa wananchi, si unawapatia pesa wananchi wanafinyika. Kama sasa Alfred Mutua ulikuwa ukiongelea ukisema sijui watu wa Gulf wanapika chang'aa Qatar. Unajua kitu yenye uliongea vibaya. Mimi naweza kuambia na Ruto, you did a great work kutoa huyo Alfred Mutua na uende nyumbani kabisa. Na wewe Musalia, hiyo kazi umepatiwa ya foreign affair uifanye vizuri, utetee watu wenye wako Gulf. Na mimi nashukuru kwa hapo. Ni mimi Mama Soweto. Goodbye.